Ni wito unaotolewa siku moja baada ya Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma kuamuru mgombea wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina pamoja na mgombea mwenza warejeshwe kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais. Mahakama Kuu pia ikaiagiza INEC kurejesha mchakato wa kupokea fomu za uteuzi wa mgombea huyo mara moja, hatua ambayo imetekelezwa na tume hiyo kwa kutoa wito kwa wagombea waliopendekezwa na chama cha ACT Wazalendo kurejesha fomu za uteuzi kesho saa 4 asubuhi. Katika barua ya INEC iliyosainiwa na kaimu mkurugenzi Juma Rahisi, chama cha ACT Wazalendo kinatakiwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 20 kifungu kidogo cha 4 kuhusu kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Kanuni hiyo inawataka mgombea urais na mgombea mwenza waliopendekezwa na ACT Wazalendo kufika katika ofisi za INEC wakiwa na fomu za uteuzi, uthibitisho wa stakabadhi ya malipo ya dhamana kiasi cha shilingi milioni 1 na fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 itakayojazwa mbele ya mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa chama cha ACT Wazalendo, barua ya INEC inaonekana kuleta matumaini, huku chama hicho kikieleza kuwa kiko tayari kwa mchakato wa uteuzi na hata kuanza kampeni endapo wagombea wake watateuliwa na tume hiyo.
Tumepokea barua hiyo na kujiandaa kwa zoezi hilo, na tutatekeleza masharti na maelekezo ambayo Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa imeeleza katika barua yake ambayo imeletwa kwetu. Kwa hiyo tupo tayari kwa zoezi hilo na tuna imani kwamba tume itamteua ndugu Luhaga Joelson Mpina ili awe mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuanze kampeni za uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuko nyuma ya ratiba ambayo wenzetu wa vyama vingine wana siku takriban 14 wanaendelea na kampeni zao.
Kesi hiyo ya kikatiba ilifunguliwa Agosti 27 mwaka 2025, ACT Wazalendo wakiitaka mahakama kutoa uamuzi kuhusu INEC kuzuia haki hiyo kwa kutumia maelekezo kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kinyume na ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya katiba inayosema INEC ni tume huru na haipokei maagizo kutoka sehemu yoyote. Tumie Omari, Azam News.